Shukran zaidi kwa kuendelea kutazama KTN Leo. Uhaba mkubwa wa walimu wa masomo mapya gredi ya 10 chini ya mfumo wa shule za sekondari pevu umefichua pengo kubwa katika utekelezaji wa mfumo wa elimu inayozingatia umahiri CBE. Sasa tume ya huduma za walimu TSC imegeukia vyuo vikuu ikivitaka kufanya mageuzi ya haraka katika programu za mafunzo ya ualimu ili kuharakisha uzalishaji wa walimu wenye umahiri unaohitajika na kuharakisha sifa za hasa walimu wa Kenya zinatambulika na kushindana katika kiwango cha kimataifa. Ann Musungu na maelezo zaidi.
Upungufu mkubwa wa walimu katika shule za sekondari umewalazimu Tume ya Huduma za Walimu TSC kugeukia vyuo vikuu kutafuta suluhu. Tume hiyo inavitaka vyuo vya elimu vya juu kupitia upya mitaala yao kwa haraka na kuanza kuandaa walimu wa masomo mapya chini ya mfumo ya elimu unaozingatia umahiri, yani CBE, ili kukidhi mahitaji yanayoongezeka.
Some of these subjects are new introductions in the curriculum and they were not there before. We have written an advisory to the universities on this area, and therefore we are pleading that you can be able to revise your subject areas so that at least you can attract these subjects and train.
Wakizungumza wakati wa uzinduzi wa matokeo ya upangaji wa wanafunzi wa vyuo vikuu na taasisi za kiufundi wa mwaka wa 2025, TSC ilitaja maeneo yanayokabiliwa na uhaba mkubwa wa walimu kuwa ni useremala, ujenzi na uhandisi, teknolojia ya vyombo vya habari, masomo ya bahari na uvuvi, sayansi jumuishi, sayansi kimu, masomo ya awali ya ufundi, masomo ya usafiri wa anga, mziki na ngoma, tamthilia na filamu, sanaa za ubunifu pamoja na michezo. Wakati huo huo, TSC pia inavitaka vyuo vikuu vioanishe nakala za rekodi za kitaaluma na viwango vya kimataifa. Tume hiyo inasema kuwa hatua hiyo itarahisisha walimu wa Kenya wanaotafuta ajira nje ya nchi kutambuliwa na sifa zao za kitaaluma na kuongeza ushindani wao katika soko la ajira la kimataifa.
Our universities, let's make our transcript have the micro teaching, a number of hours, and the teaching practice 1 and the teaching practice 2 to be able to improve that aspect for our teachers.
Aidha, vyuo vikuu vimeanzisha shahada ya elimu katika elimu ya mahitaji maalum ili kuwahudumia wanafunzi walio katika mkondo wa masomo mapya chini ya mfumo wa CBC. Kozi hiyo inalenga kuzalisha walimu wenye utaala wa kushughulikia mahitaji mbalimbali ya wanafunzi na kuimarisha elimu jumuishi katika utekelezaji wa mtaala mpya. Ann Musungu, KTN, Nairobi.